Uislamu namba moja hauamini juu ya taifa kuwa tajiri lakini wananchi kuwa maskini, kwa sababu Uislamu unaamini sio wajibu wa dola 100% kwa wananchi. Unaamini wajibu wa tajiri moja kwa moja kwa maskini. Yaani tajiri anawajibika moja kwa moja kwa nani? Kwa maskini. Yaani mimi ninawajibika kuondosha umaskini wa maskini kabla ya serikali, kwa sababu ninawajibika kutoa zaka, ninawajibika kutoa khumsi, ninawajibika kutoa sadakati nyingine. Na kama siwezi kufunga na maradhi, nawajibika kulisha maskini. Hiyo ndo tofauti kubwa tuone, na huko mbele tutaona baadhi ya vipengele. Lakini kwa hivyo mwananchi wa Kiislamu anawajibika kwa maskini, mbali na uwajibikaji wako kwa jirani. Yaani yule maskini wewe ni wajibu kumtazama. Sasa katika hali kama hii utaona kwamba njaa ni tatizo, na jana tumesema kwamba pamoja na kuwa dunia inazalisha chakula cha kutosha watu bilioni 10 na idadi ya watu duniani ni baina ya bilioni 7 na 8, lakini njaa na umaskini vipo na watu wanakufa njaa. Lakini katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, hili tutakuja kuliona katika afya, kwa sababu tumesema afya ni kipimo cha maendeleo. Leo natoa mfano tu. Mmoja katika waandishi katika kitabu chake Homo Deus, Yuval Noah Harari, mtu ambaye ni mlahidi Yahudi, ukurasa wa pili anathibitisha kwamba dunia ya sasa tuliokuwa nayo sio tu kwamba hiyo trickle down effect haijaleta athari, lakini la ajabu ni kwamba wanaokufa kwa shibe, sikilizana, wanaokufa kwa shibe ni wengi kuliko wanaokufa kwa njaa. Na anatoa takwimu 2010 palikufa watu milioni 3 kwa shibe, lakini waliokufa kwa njaa wakiwemo watoto ni milioni 1 tu takriban. Sasa hawa waliokufa kwa shibe ni wale ambao wana uzito wa kupindukia na wanakula sana. Na tuelewane jamaa. Na anasema kwamba mpaka kufikia mwaka 2030 nusu ya wakazi wa dunia hii watakuwa na uzito wa kupindukia unaohatarisha afya zao. Kiingereza wanasema obesity, albadana. Yaani watakuwa na uzito wa kupindukia nusu, kiasi cha kuhatarisha maisha yao. Hawa ni wale walaji wa, anataja walaji wa vyakula vya McDonald's, kina pizza, sandwich, sausage, chips, burgers, ambao ndio vyakula vinatawala jamii yetu sasa hivi. Tumeelewana? Na sisi tuna maradhi haya jamaa, hakuna mazoezi, hakuna kila kitu, lakini kila siku unaona fakhri kulea kitambi. Maradhi ya kuona kwamba kuwa na mwili ndio afya. Sasa 2030 nusu ya walimwengu watakuwa na tatizo la badana, uzito wa kupindukia unaohatarisha maisha yao.